Have hit fever pitch in Malindi just a week ahead of the parliamentary by-election. Both the cord and the Jubilee coalitions went out on a vote-hunting mission, with each camp exuding confidence of carrying the day come March the 7th, the date set for the by-election.
With just 6 days before residents of Malindi head to the polls, politicians are busy working tirelessly to cover every corner of the vast constituency in efforts to drum up support for their respective candidates. The cord camp spearheading its campaign for ODM candidate William Tengo and campaigning with the message of restoring grabbed land in the region to its rightful owners.
Tangu 1963 ni wale wale, wabadilisha fulana, majina ni yale wale, watu ni hao hao, wanaotoka ni kule kule. Let me tell you, ni wale wale, hawabadiliki. Matakwa yao na mambo yao ni yale yale, ni yale yale. Waje hapa watu wadae, tukizubaa wampita na mashamba yetu.
Tunajua wazi kuna mbinu ambazo zimewekwa za kuiba kura. Manake wanajua wazi kwamba chuma chuma.
The Jubilee side fielding Philip Charo as its preferred candidate, lashing out at the opposition for spreading propaganda against their camp in a bid to woo more voters.
Ile group nyingine kazi yao ya ishi na miti shamba na waganga. Sisi hapa na nyinyi tuomba Mungu.
Watu wa hapa Fishimwenga na watu wa Langobaya kwa jumla, watu wa Jilore wote wanasema wataka kupiga kura na kiongozi wao pia apige kura. Sasa nafikiri ule upande mwingine hawana kura ya kupiga ile siku ambayo ni ya kupiga kura. Kwa hiyo sisi tunataka kiongozi ambaye ni wa kusema na kutenda.
The by-elections, which will run concurrently with yet another for the senatorial seat in Kericho, is anticipated to provide good testing ground on the strength of the two coalitions ahead of the 2017 general elections. The Malindi parliamentary seat fell vacant after President Uhuru Kenyatta appointed then Member of Parliament Dan Kazungu to the cabinet as the CS for mining in November last year. Timothy Otieno, KTN News.